Makasiriko yanakuwa ni too much on oven, yanampasha moto mwingi, anakuwa anasuffocate. Hiyo naelewa. Kingine, jana ameona amekaa we, mimi nawaambiaga nikiwa nafanya kitu changu nikikitangaza, nipeni hiyo siku, tusianze kuvutana. Mimi nikachukua mambo yangu nikawa nafanya na amsha zangu kama kawaida. A very classic. Jamani, mnao ni request nitawablock, usini request jamani. We nani nitakublock bure wewe, una request muda wote vipi babu? Mimi siingiagi live na mtu, si request yagi mtu. Mimi live yangu naiweza, naihendo. Sitaki siu kampani, huyu subiri mblock. Siu kali nani huyu subiri. Nikublock kwanza. Upu. Naelewa. Why anafanya hivi? Kumblock huyu mtu hapa inakuwaje? Kwa hiyo hii I wish ingekuwa ina setting ambayo unaweza ukaweka mtu aweze kufanyaje? Pause live setting kaka content live gift record. Kuna huyu msenge hapa anani request kila muda, sipendi. Subiri akija pata jina lake. Kwa hiyo sijui unanielewa vizuri. Ehe. Kwa hiyo hizo zote huyu ananikata ni nani huyu? Sijui kali nani anaitwa. We fala ni hebu usini request mimi babu. Ah. Mimi nina mambo yangu na request Afrika ikapicha hapo kavaa miwani sio na demu wake. Anataka nimkosee watu tu heshima. Na msachi wapi hapa ni mblock. Wewe IT. Hebu njoo hapa tu block hii mbuzi hapa. Hapo ndiye anafanya kama kusudi. Subiri, hata itakuja hapa. Wewe hata una haja kuonekana. Atakuja hapa sasa hivi. Ni anafanya kama kusudi.
Ngoja tu jina lake pale, jina information.
Ndio nataka akija tu hapa ni sijui kwa ni block. Kuna watu ndio hao waliotumwa hao.
Ingia kwenye akaunti yake.
Yani anakuja ana request ile live stream, kwa hiyo inanikata. Ninakuja kama hapa nataka ku accept. Tuendelee. Akija hapa nakuelezea. Kwa hiyo sijui mnaelewa vizuri. Kwa hiyo ugumu wa maisha nao, kampeni ndio hizo hapo zinakwisha. Mtu mambo ni mio, ni lazima wawe na nini? Wawe lip gloss ni shilingi 20,000 tu, mnazipata kwa mawakala wote Dar es Salaam nzima zipo. Kariakoo ndo zimejaa, tuna mawakala zaidi ya 20 huko. Kwa hiyo kwa kwenu wale wateja wa Janel Store, Janel Store anazo, ni wakala wetu mkubwa Kariakoo na watu wengine watu wengine. Turudi kwenye mada. Guys, unapokuwa umefanya kitu chochote, sasa kitu kizuri. Mimi jana nimefurahi hilo tukio alilofanya kwa sababu hii story iliyonitokea mimi ilimtokea nani? Iliwatokea hata DO. Yaani mtu ukiwa umetengeneza brand kubwa, akatokea mtu mwenye umaarufu ambaye yeye umaarufu wake kashindwa kuutumia, umaarufu pwapwaza, lazima afanye kitu kama hicho. Which mimi sikuumia. Zaidi zaidi niliona kumbe ameona nimefanya kitu na kimemtrigger kwenye moyo wake, akashindwa kuvumilia hadi akaenda kuigiza kama anaitupa lip balm yangu chooni. Baby girl, mimi sio yani sio tu angeitupa chooni, angeinyea kwa juu pia. Mimi nilikuwepo hai jari, kwa sababu kwanza nimezindua lip balm zangu in a very classic way za kumshinda yeye mwendawazimu mchafu asokuwa na akili timamu, toka awe maarufu jina halijawahi kumsaidia zaidi zaidi ya kumfedhehesha. Msichana mzima hana uwezo hata, hebu sogea hapo hivi, hana uwezo hata ya kuturn back kamera yake, akaingia live aka turn back kamera kwa subiri ni wa turn back kamera. Kuna ku turn back kamera ghafla, unaweza mambo jamaa nao TikTok jamaa nao ina vishindo lo ha, sio unaelewa vizuri, hawezi hata ku turn back kamera like this. Where should I turn back this camera roll? Flip camera. Maybe like this. Umeona eh? Uwezo wa kulala sehemu safi kama hivi hana. Umeona where I am sleeping darling? Hiyo ni stress ya pili. Cha tatu, yeye na jina lake mpaka sasa hivi kawahi kwenda kutambulisha hata nepi. Ndio ujue ku own a brand is not, yani si mchezo mdogo. Kuwa unamiliki brand ni moja, kuihudumia brand ni mbili, lakini pia kudumu kwenye game ya brand ni tatu. Ndio maana hafanyi vizuri kwenye mziki wake, Hafanyi vizuri kwenye maisha yake ya kawaida, pia hafanyi vizuri kwenye life status yake. Sasa hivi tunaona kwa wasanii wenzake wote wako busy. Watu wako busy, mara wameitwa kwenye video wanashuti nyimbo, mara wanafanya nini. Yeye hawezi kupigiwa simu. Anaacha kutumia akili yake kuumiza kichwa, ajue anafanyaje. Anakuja kuja kuanza kutukana brand za watu. This Lux by T darling ni brand kwa ajili ya wadada wanaojielewa, sio wa aina yake. Pili na tatu, wenye mchezo wa kasamse dadangu. Pili na nne, wanaojua, walioambiwa wakasikia, wakipigiwa wanacheza wanalapu huku wanateleza bwana. Kwanza nimempa pole tu kama ndiyo yeye wa kwenda kukojoa kwenye choo kile, mkojo wa rangi ile. Bwana anataka dawa za UTI mumpe. You know what? Kitu kingine kilichonichekesha, kumbe mpaka sasa hivi bado anaenda hotelini, anaitwa na bwana kwenda kuliwa, alafu analazwa kwenye chumba single room. Baby girl, always mnalijua. Nikisema naenda kupiga picha hotelini, I book a suit darling, because suit suits me. Ndio maana kitanda kilikuwa kidogo, utafikiri machela ya kubebea wagonjwa, alafu choo kiko kwa pembeni. Wewe how could you, baby girl, unalazwa chumba kama kile? How could you darling? Hebu nenda sema na mganga wako dada yangu. Unaweza unapambana na ANKO T, kumbe waganga wako umewachanganya. Mganga baada umpelekee kuku, umeenda kumpa samaki. Mganga ananuka shombo kaliwa na paka. Mganga akikuomba mbuzi, peleka mbuzi. Usichanganye mambo. Mganga kalia nataka mbuzi, nataka mbuzi. Umempelekea fungu la samaki, pa mwenzako asubuhi kaliwa vidole vyote vimekuwa kuchuliwa na panya. Dawa hawezi kufanya dada yangu. Kwa hiyo hasira zako nataka uniletee bibi. Baby girl, mimi nakupiga no count na wewe unajua. Unajua, na sio kama unajua unaigiza. Unajua kwa sababu ni mimi ndio shughuli, na mimi nakwambiaga mimi muda na wewe nao. Yaani muda na wewe nao. Natafuta ewe nzuri, nakaa kama hivi na makamera kiakia. Niko hapa nime glow like mother fata dot nata pampachi. Yaani nakuwa niko lele muda na wewe nao. Ila ninachotaka nikuelezee. Ninachotaka kitu kimoja tu nikuelezee ni hicho. Unatakiwa ufocus na vitu vyako vya muhimu. Ufocus na vitu vya muhimu. Yaani wewe una vitu vya muhimu. Hauvitilii mkazo, hauvifanyii chochote. Unakuja unani wanikalia wanikalia oh. Si mwanenu ni mwana mwenzenu, wanikalia dede kunise. Mimi si mwanenu ni mwana mwenzenu. Sio unanianzeni, sio kuniseti mambo. Msija mimi mganga wangu baada ya kumpa nini kampa samaki. Mambo yakawa sio mambo. Sijui unanielewa? Wewe focus na vitu vyako. Wewe ni msanii, unaimba maskini ya Mungu, umejulikana kwa ajili ya kuimba. Hebu buni. Wakina wasanii wenzako huko jamani wanapewa mashow, sio mara sio wamepiga uwanja wa taifa, sio. Wewe vile havikutrige kichwa chako. Kwa nini uumii kwenye vitu vinavyokushughulisha? Unakuja kuumia kwenye mtu ambaye anakupita hela. Nina kwa mara ya kwanza na own my fucking brands. Sio ya kwanza. Si unajua mimi nina brand ya Luxury Wings ya matajiri ambao hujawahi kugusa. Ulinipigia hadi simu asubuhi, sio nina bwana wangu anataka kule. Wewe una bwana wako kununulia nywele kwangu, mimi nataka ukojoe ukimbie. Hey, maana kuna kukojoa kulala, kuna kukojoa ukakimbia. Wewe usije ukakojoa ukakimbia, nyoko rinyonyoko mafuta tawe. Una mtu wa kukununulia nywele kwangu mimi. Nikamwambia yeye nywele hiyo haipungui dola 3500. Walirudi. Dau lako nalijua. Dau lako mimi nalijua. Ukipewa 500,000 kakupendelea milioni ndio unalala siku tatu. Aje kununua nywele milioni 12 unataka ukimbie. Wewe bwana wewe poa wewe. Kwa nini kwanza unaniingiaga mimi maongoni na unajua uniwezi? Kwa nini unaniingia maongoni? Eh? Hatufanani kwa vyovyote. Tuko sasa hivi kama mbingu za nini vile? Mbingu tano tofauti. Upo huko mimi nipo huko. Na kuzidi akili, na kuzidi maarifa, na kuzidi hela, na kuzidi kila kitu. Wewe unastakiwa sasa ukae. Unapokuja yani mimi nitamani pale kipindi una flash product yangu, ulitakuwa uiflashie kwenye nyumba yako, ndani ya chumba chako. Chumbani kwako huwezi kwa sababu una mabuntu ya nguo. Dada yangu una mabuntu ya nguo. Shuka ubadilishi siku 78 7. We mimi silali, sogea huku nilaze mgongo. Mimi nalala kitanda kilichonyooshwa kimenyooshwa hivi pani kiingia hivi chwai sina nichachatiza. Pwa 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 ninataka oh, visibedi. Sasa wewe usiokuwa tu haujali usingizi wako.
Unaweza mimi ukaja kunipa pressure? Eh? Tafuta sehemu kwanza unaolala unyooshe. Huo unaota ndoto zinakuingia. Ukiingia huko unabadilisha maproducer. Unaacha kuwa na visilani na wenzako wanaokupita huko, wakina Fina, si wakina nani walioingizana juzi tu na wanakuchanganya watoto yami wakina nani wako, oh, wamekukalia koni. Shati la kijani ndio hilo, msimu wake unaisha hujaveshwa. Haikupi stress kumwandikia huko barua bi mkubwa, jamani na mimi nikumbuke kwenye show. Nipate riski, Juma P, riski half P, riski ama P, zote na hiyo. Ukija unakuja kwenye kuja kunikalia mimi koni. Msichana, mimi huwezi kunikalia koni kwa sababu mimi ndiyo somo yako na unajua. Sio unajua moja, unajua 1 2 11 16. Si unajua? Wewe cheza na riziki. Mganga anapokuomba mbuzi peleka mbuzi, usimpelekee samaki mganga akaja kuliwa vidole na panya akaja kuchanganyikiwa. Wewe mganga kaomba mbuzi, umempelekea nanilia samaki. Kwa nini? Kwa hiyo unachotakiwa ujue, jifunze kwanza kuwa class msafi, kwa sababu mwanamke mwenye akili zake timamu aliyoitwa na watu wazima akawaambiwa kitendo cha kuonesha kuwa unatumia choo cha namna ile, we bwana we meio eti umeenda umefanya hapa, ule ndio mkojo wako. Sasa kama tu mwili wako hujali unakojoa kitu kile, wewe utakuwa una akili timamu? Unakojoaje vitu vya njano? Wewe anakushinda maji ya madafu. Dafu buku. Jamani we mtoto kunywa dafu buku. Ah. Utachoma kizazi bure, bado unakojoa nanilia mkojo wa njano. Kojo pwie tu. Hello, excuse you. Unatembea unaenda chooni peku peku. Baby girl, hapa ninapokuambia nimekaa ndani but I use puss puss kukanyagia chini. I am too class more than you. That's why it's supposed to trigger on your heart, darling. Jamani, hakuna kitu kizuri kama unatakiwa ukae uzungukwe na watu wenye akili zao timamu. But I know mnafanana vichwa. Mmeitana kwenye chumba cha single room. Baby girl, mimi nikiwa naenda hotelini siwezi kulala single room. Yesterday wewe kipindi naona video yako, mimi niko kwenye suit. Nimetoka kwenye event yangu nimelala suit. I afford suit by myself. Bitch, you can afford suit by yourself. Unaitwa kwenda kupewa 500,000 kwenye chumba cha 150,000. Alafu unakuja unatukana a brand ambayo the most famous brand in Tanzania right away. Hello? Hizi lip balm, baby girl, uliziomba wewe Element kwa watu waliokuwa wamealikwa, na ukapiga simu ukitaka mimi sijui tuja. Mimi sina room ya wewe ya kupatana na wewe kwa sababu nina sababu tatu. You are too unclassic. Baby girl, you don't know yourself, au jui value yako, au jiheshimu. Ni jitu la sekrebekre uwanja ndege muda wote linakuwa pepe pepe, which mimi hiyo sio type ya wanawake naweza nikadili nao baby girl. Mimi nadili na wanawake na ngai wanawake, na hapa ipo waloambiwa wakasikia, walopigiwa wanacheza, wanarapu huku wanateleza. Dada yangu, unanielewa mzeni? Ehe, ndio maana hamna mtani niliyopita nikaambiwa ukipita utaona, ukienda huku utarudi. We mtoto kinachokuuma bishosie upati bwana wa mana na ilo umbo alomaliza Uturuki. Umeenda Uturuki huko wamekufyakua tumbo limekuwa kama umekatwa na nanilia. Hadi maskini vitako vyako vya ulizaliwa na Mungu navyo vimeondoka. Pata stress, vitako vyako vimeenda wapi kwa? Wewe haupati stress vile vitako alivyokupa Mungu, ukaenda kujifanya wewe mbunifu wa mambo. Oh, nimeenda, oh, sijui huku kaenda kunifanyaje. Oh, we surgery unaijua wewe? Nikutagie mimi wadada walofanya surgery unajua wewe. Wanapokuwaga mtoto mlembo namba 8 ananichanganya hata kumpenda tena na. Hey! Wewe kadiri kwanza na madaktari walokukwafua tumbo afu vitako vya original wakavinyonya na sindano. Sasa hivi umekaa hivi. Pi kama umechomwa afu umeiva juu huku mbichi. Hiyo itakupa stress. Unavyofanya surgery my love, una surgery inataka mdada utulie. Surgery inataka massage, utoke kwenye macho macho ya watu. Wewe umefanya surgery siku 7 na kutana na Sinza wapi pale? Yuko juu ya gari hivi kama anaomba kula. Usotulia ni kutulia hata kusikiliza mwili wako.
Upoe kwa siku 3 imekushinda. Wewe haujipendi wewe, hata watu wanaokuzunguka maskini ya Mungu. Kwa hiyo una vitu vingi sana vya kufix. Sajel chip huku unakuwa umeoza ndani. Kwa hiyo eze fanya wazi wakuone, maasidi wanyamaze, wasiseme wanongo.